Mwenye uwezo basi tutoe zakatul fitri, hupotezi kitu, wala utajiri wako hautapungua kutoa zakatul fitri, wala riziki yako haitapungua kutoa zakatul fitri. Ile si haki yako, una wajibu wa kutoa. Tushajihishane, kila mmoja kwa nafasi yake. Sheria imeelekeza na utaratibu unajulikana. Nyumbani kwako ubakishe nini? Sio ndani una polo nne alafu ukasimamia maskini. Shekhe, tumeelekezwa utaratibu huu, zakatul fitri inakuwa vipi? Ndani unaweka polo nne au polo tano, sema hizi sizitoi, hizi mwezi mzima hizi itakuwa sawa. Kumbe kuna mwenzako hana chakula cha siku ile. Tuna wajibu, ile si haki yetu. Twende tukasimamie haya na twendeni tukayatekeleze haya. Haya ni maelekezo ambayo tumeelekezwa na kitabu chetu kitukufu, lakini tumeelekezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika taratibu za kuendeleza Uislamu wetu. Nikuombeni sana tuendeleze amani yetu iliyopo ndani ya nchi yetu. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo inapata mafanikio isiyokuwa na amani. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuwekeza pahala ambapo hakuna amani. Na tuna mifano haya. Wenzetu kule Ukraine sasa hivi walikuwa na shida kama mwaka tena sasa. Nani anatoka anakwenda kuwekeza pesa zake pale Ukraine? Kwa sababu gani? Hapana amani, kuna vita. Kwa hiyo haya, mashehe wetu, nyinyi mna sauti sana, kila pahala mnayazungumza. Tuzungumzeni amani ndani ya nchi yetu. Huu ndio mwarobaini wa mafanikio ya mambo mengi ndani ya nchi yoyote duniani. Hili si la serikali peke yake, hili ni la kila mmoja. Sisi kazi yetu ni kusimamia, na nashukuru sana, alhamdulillah, wananchi, mashehe wetu, viongozi wa dini mbalimbali, mnasaidia sana na mnafanya kazi nzuri sana kwenye jambo hili. Lakini nimesema nilikumbushie, tuliendeleze na tusisahau. Litatusaidia sana kuendelea kupata mafanikio ndani ya nchi yetu. Mashehe wetu, ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuiombea dua nchi yetu, tuendelee kuwaombea dua viongozi wetu kwa nia njema. Na mimi nataka niwathibitishie, serikali ina nia njema ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Binadamu, inawezekana kuna vitu huvijui, ni vyema ukauliza tukakueleza. Inawezekana kuna mtu anakupotosha, muulize mtu anayestahiki. Kwa hiyo serikali nia yake ni njema na rais wetu nia yake ni njema katika kuleta maendeleo ya nchi.